Asante sana kwa ambao endelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Kama unakumbuka Oktoba tarehe 26, mahakama ya kanda ya Dar es Salaam walisema kwamba Novemba tarehe 13 watatoa hukumu ambayo ni ya kesi ya Elizaberth Lulu Michael ya mauaji bila kukusudia.
Yes.
Na pamekuwa na fever kinoma kati, pamekuwa na homa kubwa ya siku 18 watu wakiwa wanasubiri hukumu ya Lulu itakuwa ni nini.
Yeah.
Mwana bana.
Yes.
Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tuliweka kambi pale mahakamani kupata kujua kile ambacho kimejiri kuanzia asubuhi mpaka muda ambao watatoa hukumu, na of course tunayo yote muda huu.
Mwigizaji Elizaberth Michael Lulu ametupwa jela kwa miaka 2, hukumu ambayo inaanza kutekelezwa tangu leo. Lulu amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela baada ya kukutwa na hatia ya mauaji bila ya kukusudia aliyoyatimiza kwa mwigizaji mwenzake Steven Kanumba. Jaji Sam Rumanyika amesema kuwa mshtakiwa alijikanyaga kipindi akitoa ushahidi wake wa utetezi na ushahidi wa kimazingira unamtia hatiani Lulu kwa hoja kadhaa, ikiwemo yeye Lulu kuwa ndiye mtu wa mwisho kuwa na marehemu tena wakiwa na ugomvi. Huku nikimnukuu Jaji Sam Rumanyika alisema, mshtakiwa katika maelezo yake hakueleza kuwa marehemu alianguka au la wakati anamkimbiza, na maelezo ya Dr. Josephine Mushumbusi siyo maelezo ya cheti cha hospitali na hayakuwa na hadhi ya nyaraka ya hospitali. Na baada ya kutoa maelezo hayo, nyundo ya Jaji Sam Rumanyika ilitiririsha machozi ya Lulu kwa kumhukumu miaka 2 jela. Baada ya hukumu hiyo, wakili wa Lulu Peter Kibatala amesema kuwa watakata rufaa juu ya adhabu hiyo iliyotolewa na mahakama.
Tutakata rufaa, lakini hatua ya kwanza ni kuomba dhamana wakati tunasubiri rufaa isikilizwe.
Hukumu si no, hukumu mmeisikia. Hukumu mmeisikia. Mimi kazi yangu ili mimi sio msemaji.
Okay, wakili amesema anataka kukata rufaa.
Sio msemaji wa ni haki yake kukata rufaa, ni haki yake kukata rufaa.
Lakini baada ya hukumu hii, moyo wa Mama Kanumba ulirejewa na uchungu wa uzazi na akafunga safari ya moja kwa moja kumuona mwanawe Kanumba makaburi ya Kinondoni.
Naamini naenda kumzika akapumzike kwa amani. Asanteni jamani.
Na hapo ilifanyika sala takatifu mbele yake.
Baba, tunakutukuza tukisema ni asante. Sante juu ya kuondokewa na mwenzetu huyu, maana Mungu, maandiko yako matakatifu yanasema kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi.
Kama familia tunasema tunamshukuru Mungu kwamba jambo hili mwisho wake limefika tamati. Lakini pia ninawashukuru wote walioweza kujumuika katika kutupa kampani katika movement zote zilizofanyika toka kesi inaanza na mpaka sasa tuko nao hapa, baadhi ya wasanii na washukuru wote sana walioweza kuungana nasi. Lakini pia naweza nikasema mama tuzidi kumwombea kwa sababu ni mtu ambaye yeye bado yupo moyoni. Lakini pia na sisi kama familia, basi watu walio karibu nasi, wapendwa wetu, tuzidi kuombeana, lakini tuna imani ipo siku tutakutana naye marehemu Steven Kanumba.
Utakuwa ni usiku wa kukesha na machozi ya majonzi na majuto kwa Lulu. Usiku ambao hatohesabu miezi, wiki na siku, bali atahesabu kila sekunde ya mshale wa saa kwa miaka 2 mfululizo.